Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi yupo taabani. Anaendelea kukataliwa mpaka kule manyumbani kwao. Hapo jana naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine wa serikali ya Kenya Kwanza walikuwa wameenda kule Ruiru, Kiambu County, ambako walikuwa wameenda kwenye zile ziara zao za kufanya empowerment programs, kuendelea kufanya maendeleo, kuendelea kuwaletea watu wa Mlima Kenya maendeleo. Lakini hata akipeleka maendeleo, watazamaji wangu, mambo ni kama ndio yanazidi kuwa mabaya zaidi. Ndio anaendelea kufukuzwa, ndio anaendelea kuambiwa ni one term, ndio anaendelea kukataliwa, anakuwa heckled na inakuwa ni aibu sana kwa upande wa William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba William Samoei Ruto alikosea na alifanya makosa moja kubwa kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu kama hangemuondoa leo hii hatungekuwa tunaona ule upinzani ambao uliopo pale sasa hivi Mlima Kenya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata baada ya kumteua mmoja ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya na kumpatia hiyo nafasi ya unaibu wa rais, bado watu wa Mlima Kenya wako na hasira na William Samoei Ruto kwa usaliti ambao alimfanyia Rigathi Gachagua, aibu ambayo alimfanyia Rigathi Gachagua, akamfanyia impeachment, akamwangaisha kutoka kule kwenye bunge la kitaifa, kwenye seneti, akampeleka hadi akaenda mahakamani bila kupata suluhisho lolote katika ile impeachment yake. Na sasa hivi watazamaji wangu, William Samoei Ruto ndio anakuja kujutia ni kwa nini alimuimpeach Rigathi Gachagua. Unaona viongozi wake sasa hivi wa serikali ya Kenya Kwanza wamekuja kukataliwa kule Mlima Kenya. Naibu wa rais anakuwa heckled, anakataliwa. Kama viongozi waende kufanya empowerment program kule Mlima Kenya, hali inakuwa ni hiyo hiyo, wanakuwa heckled, wanakataliwa, wanafukuzwa, mkutano zinavurugwa, wanaimbiwa na kuambiwa wao ni one term. Sasa William Samoei Ruto amebaki bila la kufanya. Atawafanyia nini hao watu wa Mlima Kenya ili arudishe ile imani yake kwa hawa watu? William Samoei Ruto bado anaamini atapata kura kutoka kwa hao watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Ndio unaona mara mingi watazamaji wangu, kama kuna mahali ambapo kunafanywa empowerment program sasa hivi ni kule Mlima Kenya. Hakuna eneo lingine ambalo linapata maendeleo ya empowerment kama kule Mlima Kenya. Lakini hata awafanyie nini, hata awalipe mshahara kila mtu akiwa nyumbani, enough is enough. Watu wa Mlima Kenya wamesema sisi hatutaki. Ulituonyesha hauna haja na sisi kwa kumsaliti Rigathi Gachagua, kwa kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo hatuwezi tukakuamini tena. Hata hatujui hatima yako na huyu naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Hatujui kule mwaka wa 2027 utasimama na yeye ama utachagua kiongozi mwingine, kwa sababu huyu Kithure Kindiki yeye ni kama ameshikilia tu mpaka pale mwaka wa 2027. Mpaka tumekuwa tukipata habari kuna baadhi ya wasaidizi wa William Samoei Ruto, advisors wa William Samoei Ruto, ambao wako na nguvu zaidi kumshinda Kithure Kindiki. So yeye ako pale tu kama msaidizi wa William Samoei Ruto, akiambiwa tupite njia anapita njia, akiambiwa twende hivi anaenda hivi. Yaani ni kama ana mamlaka na yeye ni mtu wa yes sir, kama tu vile ambavyo imekuwa ikisemekana yeye anaambiwa afanye hivi na anafanya vile ambavyo anaagiziwa. Sasa kule Kiambu County, watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja muone vile hali ilikuwa, vile ambavyo vurugu ilitokea. Kithure Kindiki akalazimika kupanda ndege na kuondoka kwenye lile eneo. Hiyo ni baada ya watu wa Mlima Kenya ama wale watu ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano wa Rigathi Gachagua walipoanza kuvuruga mkutano, wakaiba zile bidhaa ambazo zilikuwa zimeletwa kwa sababu ya empowerment program. Ulikuwa unaona watu wanaiba generator, wanaiba tank za maji, wengine wanaiba mipira, wengine wanaiba mashini za kunyoa. So inakuwa watazamaji wangu, ni jambo la aibu sana William Samoei Ruto kuelekea kumtuma ama kuendelea kumtuma huyu naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kule Mlima Kenya. Hebu jioneni watazamaji wangu vile hali ilikuwa, lakini kwanza ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na watazamaji, mahali imefikia sasa hivi, William Samoei Ruto asidhani ya kwamba watu wa Mlima Kenya watajitokeza kumchagua kama vile ambavyo walijitokeza pale mwaka wa 2022. Ili eneo la Mlima Kenya ni la watu ambao wakipenda mtu wamempenda na wanampigia kura, na wakimchukia wamemchukia. Uliona tu vile ambavyo walijitokeza mwaka wa 2022 wakamsupport William Samoei Ruto na kuhakikisha kwamba amekipata hiki kiti cha urais. Lakini sasa William Samoei Ruto aligeuka akakuwa mtu mwingine tofauti, akakuwa msaliti, akamuondoa Rigathi Gachagua. Unajua hata kama kulikuwa na tofauti zao za kisiasa, angemvumilia huu muhula wa kwanza, alafu kama ameshindwa kufanya kazi na yeye, atakapoingia kwenye kinyang'anyiro cha urais kwenye muhula wa pili, atafute kiongozi mwingine ambaye sio Rigathi Gachagua. Lakini kumuondoa Rigathi Gachagua kwa muhula wa kwanza ni jambo ambalo liliwakasirisha watu wa Mlima Kenya. Hata katika ile serikali ya Jubilee ambapo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na naibu wake William Samoei Ruto, hakuwahi kumfanyia William Samoei Ruto kitu kama hicho. Hakumpangia njama ya kumuondoa ndani ya serikali, hakumfanyia impeachment. Licha na kuwa kulikuwa na tofauti ambazo zilijitokeza katika muhula wao wa mwisho, lakini haikufikia kiwango ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akafikiria kumuondoa na kumfanyia impeachment, kwa sababu anajua vizuri watu wa Rift Valley walisimama na yeye na wakahakikisha kwamba wamempatia uongozi rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na hangewasaliti, hangejaribu kumuondoa kiongozi wao ambaye alisimama na wao kama vile ambavyo huyu William Samoei Ruto amemfanyia Rigathi Gachagua. Watu wa Mlima Kenya ndio wamekuja kuanza kukumbuka yale maneno ambayo waliambiwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Ni kiongozi ambaye alikuwa ameanza kuonekana atakuja kubadilisha msimamo wake katika uongozi. Vile ambavyo alikuwa anawaambia wananchi pale mwaka wa 2022 na vile ambavyo alikuwa anazungumza ni kinyume sana na vile ambavyo inafanyika sasa hivi. Kando na impeachment ya Rigathi Gachagua, kuna mambo mengi sana ambayo William Samoei Ruto ameyabadilisha. Ni kama anataka kuongoza kwa njia zake yeye mwenyewe, kinyume na vile ambavyo marais wengine wamekuwa wakiongoza, na ndio manake unaona upinzani umezidi mpaka anakataliwa maeneo ambayo yalimsaidia kwenye ushindi wa urais wa mwaka wa 2022. Na sasa wale ambao wako taabani ni hao wadogo wake, kama huyu naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Yeye ndio anakumbana na kipindi kigumu pale ground, vile ambavyo anakataliwa mpaka na watu wa nyumbani. So inakuwa ni jambo la aibu, na William Samoei Ruto ajui ni mbinu gani sasa ambayo ataitumia ili arudishe imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Unaona empowerment program wamezikata, hawataki. Yani wamesema enough is enough. Hii ni serikali ya one term na wanangoja mwaka wa 2027 wachague viongozi wengine tofauti, lakini sio Kindiki pamoja na huyu William Samoei Ruto. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.